Kumbukumbu nyingi za maisha yetu tupitiayo, ikiwemo misukosuko, ghadhabu, matatizo, mihemko, tabu na vilio, furaha na bahati, kuanguka na kuinuka tena. Pasina shaka vitakufanya umkumbuke Mungu wako. Mungu wako ambaye kwa namna tofauti tofauti za mapito ya maisha yako unakosa sababu ya kutokufanya kuamini kwamba huyu Mungu wako anakutoa hapa na kukufikisha pale. Anaitwa Violet Constance Jessop, mwanadada wa Kiargentina mwenye muonekano halisi wa Kiamerika, asiye na macho makubwa sana wala madogo mno. Uso wake haukuwa mwembamba wala mpana sana, mwanamke wa katikati, hata mwenye kimo chake marizawa. Taswira ya kumbukumbu halisi ya picha zake yaonesha uangavu wa wajihi wa mwanadada huyu wa Kiamerika. Pengine wagonjwa na hata wateja wengine wa meli waliobahatika kumtazama uso wake haikuwa nyima wajihi wenye bahati kama Violet mwenyewe aliyotunukiwa bahati na Mwenyezi Mungu. Na kama ujuavyo, katika uchaguzi wa wafanyakazi mengi huzingatiwa. Huyu ni mwanadada alikuwa muuguzi, na dunia ilipata kumpokea mwanadada huyu mnamo Oktoba 2 mwaka wa 1887. Mwanadada huyu historia ya maisha yake ingemsukuma mwanadamu mwingine kukumbuka kuwa kuna kuinuka tena pale unapoanguka au kuteleza, iwe kwa kuinuliwa ama kwa kuinuka mwenyewe, haijalishi, lakini yote ni kuinuka. Na kama walivyosema wazee wetu wa zamani, baada ya dhiki ni faraja. Mdada huyu aliyezaliwa huko Bahia Blanca, Argentina, taifa ambalo limejaliwa baadhi ya watu maarufu na wenye ushawishi kuwahi kuishi hapa duniani, akiwemo Ernesto Che Guevara na fundi wa mpira wa miguu kutokea huko Rosario, mtaalamu Lionel Messi. Pasi na shaka Violet naye alikuwa ni miongoni mwa wanadamu wenye bahati aliyezaliwa taifa hilo. Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni inayofahamika kama The White Star Line. Kampuni hiyo ilikuwa inamiliki meli tatu za abiria za sister ship ambazo ni Titanic, Britannic na Olympic. Kama ilivyonenwa, mwanamke huyu mwenye bahati zake alipona kwenye ajali maarufu ya meli ya Titanic mwaka wa 1912 iliyogonga mwamba wa barafu baharini. Violet alipona pia kwenye meli ya Olympic ya mwaka wa 1911 iliyozamishwa na U-boat za kivita za Ujerumani. Pia aliokolewa kwenye meli ya Britannic mwaka wa 1916 ilipozama. Waliotunza kumbukumbu za Violet na matukio yake mengine mengi hawakuwa wajinga, kama historia nyingi za watu duniani zinavyotunzwa kwa lengo la kuenzi, kuelimisha, kujaza hamasa kwenye mioyo dhalili iliyojikatia tamaa pasina matumaini. Violet alifariki dunia mwaka wa 1971 akiwa na umri wa miaka 83. Huyu ni muuguzi aliyepona ajali tatu za meli ikiwemo Titanic, Britannic na Olimpiki.